Na mtazamaji, karibu nizidi kukupasha kama ndo mwanzo unajiunga nasi, ni taarifa za TV47 Matukio, tukikufahamisha taarifa ambazo zinakuhusu kwa njia moja au nyingine. Tuelekee kwingine tukutaarifu, na ni kwamba viongozi wa Isiolo wamelaani hatua ya baadhi ya wanasiasa na wakazi wanaokosoa uongozi wa kaunti. Wakizungumza katika hafla ya kuwawezesha wanawake, vijana na walemavu, viongozi hao wamesisitiza kuwa sasa ni wakati wa kushirikiana na kutoa huduma wala si kushindana kisiasa. Susan Locho anaarifu.
Katikati ya vurugu za kisiasa, viongozi wa kaunti ya Isiolo wamesimama kidete wakipinga harakati za kudai kufutwa kwa serikali ya kaunti kwa njia ya haraka. Wamesisitiza kuwa huu ni wakati wa kujikita katika maendeleo na kushirikiana kutoa huduma kwa wananchi.
Kwa sababu baada ya ile furugu tumerudi kwa kazi sasa. Wale wajambazi tuliwakanyanga ama tukuwakanyanga?
Viongozi hao pia wametoa wito kwa wakazi jirani wa Marsabit kutoingilia mambo ya kaunti yao bali kujiunga katika ustawi wa makazi yao.
Karayu sio Warjida, hawana kabila, ni watu wa tumbo ndio walijaribu kufuruga kaunti yetu.
Wakati huo huo, sherehe ya uwezeshaji wa wanawake, vijana na walemavu ilifanyika kwa ushirikiano kati ya serikali ya kitaifa na serikali ya kaunti, ikigawa jumla ya shilingi milioni 18 kwa vikundi 120. Fedha hizi zimetumika kama rasilimali za kuanzisha biashara ndogo, zikilenga kuinua maisha ya walengwa na kuimarisha maendeleo ya jamii, kuashiria mwanzo mpya wa amani na maendeleo kwa kaunti ya Isiolo.
Sisi kama jamii ya Borana hatujawahi kaa chini na kuambia na kusema kwamba tunahama kwa Wamunyoro. So hawa ni hiyo ni maoni yao, na sisi hatujawatuma wapi kule.
Susan Locho, Runinga ya TV47.
Tuangazie.